Yo, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye Entertainment Flashback ambayo tunakuletea matukio ya burudani yaliyotokea wiki nzima. Kwenye weekend hapa watu walikuwa na have fun. By the way, ilikuwa ni weekend poa sana kwa upande wangu.
Yote.
Lakini ikaisha vibaya siku ya jana. Unajua Jumapili ndo siku ambayo mtu unajua weekend yako ilikuwa vipi.
Sana.
Lakini sadly ni kwamba basi
Ripoti wanazo, ripoti wanazo.
tafanyaje?
Bana, kiufupi mimi naweza nikasema weekend ilikuwa ni nzuri sana. Yaani CK ukiniambia weekend yako ilikuwa ni nzuri mimi nitashindwa kukuelewa.
Najua.
Watakanze kuongopea raia wetu hapa.
Unajua kwenye maisha ukiwa matatizo usifanye kila mtu aone ajue.
Umeona Jaribu kufeki hata kidogo, au sio?
Unayafee, unafeki kidogo lakini da.
Sasa bana, hizi taarifa za Manchester kufunga goli 7 na Liverpool zimemfikia mpaka Mheshimiwa Rais bwana.
Ha?
Rais mwenyewe zimemfikia.
Acha basi.
Hebu sikiliza kwanza hii hapa. La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Oa bro, hivi mpaka zinaingia goli 7 mlikuwa wapi?
Tujafungua kipindi, hebu tulia kwanza.
No, tungoja kwanza.
Tulia.
No, tuzungumzia tu. Leo taratibu uko tofauti. Goli 7 zinafika, mlikuwa wapi? 7. Yaani no red card, no penalty. Goli 7 zinafika. Jamani, mwe mnachagua timu za kushabikia.
Mimi naitwa Lil CK bwana, niko na Vigax 96 nyuma ya kamera Nyoka. Entertainment Flashback, as I told you before kwamba tunazungumzia matukio ya kiburudani.
Yeah.
By the way, tunaanza na tukio ambalo linanikera lakini sasa nitafanyaje, ndo habari.
Yeah, sure.
Natakiwa nifikishe habari sasa. Sawa. Tunaanza na Manchester United. Siwezi kuongelea mimi binafsi yangu, hebu anza kuongea.
Bana, jana Manchester United bana alikuwa anacheza mchezo wa ligi kuu Premier League, English Premier League, ligi ya Uingereza, ligi pendwa kabisa. Ninavyofahamu bwana, miongoni mwa mashabiki
Unaongea kwa machache. Yaani kuna habari naifikishwa kwa furaha zote yani.
Nzuri sana, inamotisha. Umeona? Timu ambayo inaongoza kwa wapenzi wengi, Manchester United ilikuwa inacheza na Liverpool katika uwanja wa Anfield. Na cha kushangaza bwana, mpaka filimbi ya mwisho inapulizwa, Liverpool 7 Manchester United 0.
Ndio.
Kama unamsikia kuna mtangazaji mmoja akianza Manchester United, alafu kuna kuja kicheko fulani.
Basi hiyo habari haijaisha tu.
Ndio ngoja tuimalizie. Lakini punde si punde kuelekea mwishoni bana, kuna beki mmoja bana, yule anaitwa si nani, si Martinez somebody hivyo, alivyokuwa na kaba ndugu yangu, yani ukabaji wake,
Ndio. Mpira kwamba mpira uko nyuma uko mbele.
yeye yuko mbele bado ndo kaba lafanyaje? Yani kifupi, ningekuwa mchambuzi mechi ningeichambua.
Kwa mpira ulivyoutazama, unahisi tatizo lilikuwa wapi?
Jana Manchester bana, ukiacha tu na kwamba matokeo yalikuwa ni mabovu pia, mimi nadhani Manchester ameenda pale Anfield wakiwa wamejiamini sana. Manchester sio timu mbovu. Umeona? Ngoja niwaambie ukweli.
Sio, si unajua juzi kati tumetoka kuchukua tu nini.
Ngoja mimi niwaambie ukweli. Unajua wakati mwingine sisi tunacheka lakini tunaambia na ukweli. Nyie sio wabovu.
Na hapo umeanza kuongea sasa vitu ambavyo nataka kusikiza.
Yaani hamna ubovu huo. Sema jana kilichowaponza nyinyi, mmeenda pale na overconfidence. Yaani mmejiamini sana. Yaani mmeenda ile like yo.
Kombe lilitulewesha.
Kombe lile. Mmeenda ni mmewachukulia kama Liverpool ni underdog. Unajua ogopa sana timu ambayo unaenda kucheza nayo katika uwanja, umeidharau. Unaelewa zile. Kwa hiyo unaenda pale unahisi kabisa ni hao leo tunaenda kuchezea chuma nyingi.
Tukawachukulia kama majogoo uongo.
Sasa majogoo ni kama jogoo ana ugonjwa fulani hivi. Sasa jogoo jana kaenda kuwika.
Kideli. Jogoo la kideli.
Jogoo na kideleli. Ndio hivyo bwana.
Sawa. Ila bwana, sema ukweli, saba nyingi bwana.
Saba nyingi.
Saba nyingi.
Saba ni nyingi na
Yaani unajua kuna goli, yani ukiambiwa mbili yani haishtui. Saba.
jana kocha Manchester bana Erik ten Hag aliulizwa akasema kwamba kufunga magoli 7 tena katika kipindi magoli 6 katika kipindi kimoja ni unprofessional. Yaani mwisho wa siku yani huwezi ukalaumu tu kwamba eti ni mfumo.
Kabisa. Yaani Manchester huu mwezi wasipochukua mshahara ni halali.
Yaani kuna namna fulani, kuna baadhi ya wachezaji inabidi wakatwe kwanza.
Wafanye jambo, sio?
Wafanye jambo.
Sawa, na tuingie hii habari nyingine. Nadhani Manchester tuiishie hapo.
Hebu ngoja tuache ndugu zetu maana hali yao ni mbaya.
Hii ni habari ambayo ina siku kama mbili hivi kuhusiana na Lionel Messi, mchezaji kutoka PSG na Argentina.
Aha.
Huyu jamaa bwana amekutwa na kitu ambacho tunasema ni kinashtusha Lionel Messi, kwa sababu kuna watu ambao hawafahamiki walivamia mgahawa wa familia ya mkewe.
Nani yo? Au Messi, La Pulga.
Umeona
Okay.
huyu anaitwa Antonella. Yeah, hili jina mpaka nilisome.
Antonella.
Sasa hawa washikaji walikuwa wafahamiki, walikuwa kwenye pikipiki wakamimina risasi kwenye mgahawa huo.
Majina fulani hivi Amerika. Aha. Yani.
Na huo mgahawa alipomimina risasi, Waliacha ujumbe ambao unasema kwamba Messi tunakusubiri wewe.
Ehe. Eh.
Sasa hii imekuwa kidogo ni jambo la kushtusha kwa sababu unajua Lionel Messi ni mtu mkubwa sana.
Mm. Yeah, sure, we understand.
Alafu ukishapata taarifa kama hizi usalama wake inabidi uongezeke.
Mm. Mara mbili zaidi.
Kwa sababu yani watu kama watu wameweza kufika sehemu ambao wanajua kabisa ni sehemu inayohusiana na Messi, alafu wakamimina risasi kuonyesha userious kwamba we are not joking, unajua.
Mm. Yeah. We are serious.
Sasa hatujafahamu kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kuhusiana na hawa washikaji wana nini na Messi, kwa sababu kwa mimi ukiniuliza Lionel Messi naweza nikasema tu ni mtu ambaye yuko busy na kazi zake.
Eh.
Sina uhakika kama anaweza kuwa na magomvi na watu.
Yeah, sure. 100. Yani mtu fulani cool sana.
Sasa sijafahamu, sijajua ni kitu gani ambacho wanamuindia jamaa wetu.
Yani hanaga makuu mshikaji. Mm.
Sasa sijui ni wale ambao wana hasira baada ya kupoteza kombe kwa vipi.
No, no, no. Sisi timu Ronaldo msituingize huko. Sisi huko bwana, huko si hatuhusiki.
Inawezekana, unajua.
Kwani hiyo imefanyikia wapi? Ni Paris Ufaransa huko ama ni huko Argentina huko?
Argentina.
Ni Argentina eh?
Yeah. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, kwa sababu nahisi watakuwa wanachunguzwa hao washikaji.
Oh, okay, sawa. Yeah, kuna namna fulani labda lazima ifanyike pia.
Yeah, habari za leo ni kama fupi fupi, lakini faster faster tutakuwa tunazipiga.
Ya hivyo eh.
Nyingine ni kuhusiana na yeah.
Kanye.
Yaani ukiwa unamtaja mshikaji hautumii nguvu nyingi.
Eh. Una relax kwanza, una relax kwanza.
Yeah. Unajua yeye alifungiwa akaunti yake ya Instagram kwa siku kwa miezi kadhaa.
Oh, yeah, okay. Eh, akaitumii.
Sasa amerudi. Unajua alivyorudi ameposti nini?
Ehe.
Hujaangalia post aliyopost Kanye West?
Ah, no, no, sijaicheck kabisa, sijaicheck.
Kaposti picha.
Aha.
Hii ni picha ambayo regular unajua kabisa ni picha ambayo haina quality.
Ah, hebu tuione bwana, hebu tuione.
Hii picha ameiposti alafu ameandika write the caption.
Hebu tuione hiyo picha. Ehe. Ehe.
Yaani kwamba wewe ndo unatakiwa uandike caption.
Eh, andika caption au nani hapo.
Sasa huyu jamaa pia ambaye anaonekana kwenye hii picha ni mtu ambaye amevaa mavazi ya Yeezy, umeona?
Eh. Ehe. Yeezy.
Amevaa mavazi ya Yeezy.
Ehe.
Sasa sijajua Kanye West ameposti hii kwa malengo gani?
Hebu tuione jamani hiyo picha hii.
Kwamba anapromote hii haya mavazi. Ngoja nitakuonyesha. Ila sasa watu walivyo comment kuhusiana na hii ni kwamba huyu jamaa hana tofauti na mtu ambaye amerukwa akili, kwa sababu Kanye West, kwa sababu mambo ambayo anayafanya sasa hivi ni kama amekuwa ni ya tofauti, yani binadamu wa kawaida huwezi fanya, ni mwenye akili zako timamu.
Ehe. Mm. Ehe. Kanye. Ah. Ehe. Addicted. Mm.
So ni kauli mbaya, lakini mimi naifikisha kama walivyosema watu.
No, no, no.
Kwa nini nipindishe maneno?
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja CK. Unajua wakati mwingine sio kila mtu ambaye anaweka mambo yake fulani hivi katika mtandao kwa maana ya social networks ndo maisha yake hayo. Unajua Kanye West ni. Yi fulani kakonda yani anajitafuta baada hajipata.
Okay, amehitaji Balenciaga, ni mavazi ya Balenciaga nahisi.
Oh.
Lakini sasa hii kiuhalisia binadamu gani anavaa hivi bwana?
Mm. Ah, no, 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 unajua iko vipi? Unajua na wakati mwingine jamaa mshikaji nishajua.
Hata kama fashion.
Unajua ashafahamu kwamba watu wake watu sasa hivi wengi wanapenda tension na vitu kama hizo yani. Anajua namna gani ya kucheza na mindset za watu. Na pia wakati mwingine jamaa anachukulia kama side ya kwenda kujitangaza in another way. Unajua zile
Lakini sasa cha ajabu ni kwamba mbona watu wake wa karibu wanasema ni kama mtu ambaye amerukwa hivi. Yaani hawamuelewi.
Kanye no ni miaka mingapi anafanya hizo issue sasa hivi? Since way back ana date na Kim, stories zilikuwa ni hizo hizo.
Sasa ndio
Wameachana still ni hizo hizo. Umeona? Yaani Kanye ni mtu fulani hivi ambaye kwa Tanzania si msanii gani hapa Tanzania mchukulie?
nani unamweka nani?
Sasa hivi wanaofanya hizi mbanga ni wengi.
Kwenye comment section by the way watu wamemkaribisha Kanye West baada ya kupotea kwa muda mrefu, na hii picha ina masaa 9 mpaka sasa hivi, lakini ina zaidi wa watu walioweza kuilikes, I mean likes 1,196,262.
Mm. Yeah. Ndo wa 62 hapo najua.
Hizi ni likes. Mpaka sasa hivi Kanye West ana followers ama wafuasi milioni 18.
18.
Yes, hajamfollow mtu by the way, na ana posti moja ambayo hiyo unaiona kwenye screen yako hapo.
Yeah. Ana mambo mengi yani.
Ana mambo mengi, lakini watu wa karibu wanasema Kanye West amebadilika sana.
Ehe. Mm.
So tuishi hapo kwanza. Huyu alikuwa ni Kanye West, eh?
Au sio?
Yes, kitu kilichonifurahisha bwana kuhusiana na nchi za wenzetu.
Kingine. Ehe.